Kauli yetu ni makosa sana kupanga watu wakufe, alafu tunakuja kuonyesha tunalilia na kesho tena tunarudisha maandamano watu wakufe. Maandamano ni peacefully, ni kuenda na kupresent matakwa yenu, alafu serikali inajibu. Maandamano ni ya nini na serikali iko? Na saa hii Azimio wangeketi na serikali through parliament na kusema kwamba tunafanyaje matakwa ya wananchi wa Kenya, kwa sababu kazi yao ni checks and balance. So naomba pia wahubiri ya kwamba wasiwe sideline, kwa sababu wanajua ya kwamba tulimalizana mbele ya Mungu na mbele ya wananchi ya Kenya na dunia ambayo alikuja siku hiyo ya kwamba serikali imewekwa. Kwa hivyo opposition, hakuna haja kuandamana kusababisha kifo ya bure kwa wananchi wa Kenya, badala ya sisi kuketi na kusema ni wapi Kenya ndakana inyoroshe maneno na Mungu atasikia maombi yao.
Na iwapo kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kinasumbua upinzani na serikali, tunaona ya kwamba wangeingia kwa bunge, mambo yote ingeishia kwa bunge.
Ruto, usikubali maneno ya handshake juu sisi wengine hapa tutaumia. Hata wenye wanatetea wanasema Raila aende afanye handshake na Ruto ni watu wachache, si watu wengi, ni watu wachache.
Sisi tunaona serikali inaendelea vizuri, na vile Kenya serikali alilete mbolea na hiyo mbolea inaendelea vizuri, na Kenya tunaona maendeleo sio mbaya, na nataka niombe serikali aendelee mbele na kazi yake, na mambo ya Raila kutaka kuongea na serikali, kama sisi mfanya biashara kabisa hatuungi mkono handshake hata kidogo.